Sasa sikiliza nikwambie. Tena unisikilize vizuri, ili ni agizo na ulizingatie. Uwe na mazoea nao ama usiwe na mazoea nao, watakapokuja uwafikishie hizi taarifa, na sio ombi kama nilivyokuambia, hii ni lazima.
Kwa nini mnawatafuta hivi? Kuna jambo baya ambalo walilifanya?
Unataka kujua ni kwa nini tunawatafuta?
Hapana, hapana. Basi yaishe. Tuache na.
Nikikutazama kwa mbali kama nauona mkojo kwenye suruali yako. Na kama sio mkojo, basi kuna vijitone vya mavi ambavyo vimegandamana kwenye boksa yako. Lakini sio mbaya, utazoea tu.
Pole sana rafiki yangu Wendy. Najua unapitia wakati mgumu sana kulingana na hali ya mume wako. Lakini mimi naamini Mungu yuko pamoja na wewe. Hamna kitakachoshindikana rafiki yangu.
Naumia. Sijui nani wa kunisaidia. Yaani mume wangu ndio mtu ninayemtegemea, ndio anayelipa kodi hapa, ndio anayefanya mimi nakula, anayefanya mimi navaa. Leo amekutwa na hali hiyo. Taishije mimi hapa mjini? Nimetoka kijijini, nimekimbia matatizo, nimefika mjini, nakutana na matatizo mengine tena. Kama Mungu anasikia na anaweza kumponya, basi natamani amponye hata sasa hivi. Na kama haiwezekani, basi anichukue na yeye, ili tukapumzike. Matatizo gani yasiyoisha haya?
Usiseme hivyo Wendy. Mimi naamini majaribu tumeumbiwa binadamu. Na ninaamini Mungu anasema hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mungu bado yuko pamoja na wewe, usikate tamaa namna hiyo rafiki yangu. Najua kwa wakati huu unahitaji uangalizi mkubwa sana. Na kuugua kwa mume wako sio mwisho wa maisha rafiki yangu. Mungu atakusimamia tu. Usiwaze hivyo namna hiyo. Pole rafiki yangu. Nyamaza.
Tazama, naona mama umejazia. Nimependa jinsi ulivyo. Mama, kwa nakuomba kitu kimoja. Naomba nisaidie namba yako ya simu.
Basi haina shida mama. Wewe kama umewakuta haina shida, unaweza kuendelea tu na safari zako.
Basi sawa. Mariamu, nimekutoa nje mkukumbuka kwa sababu nina furaha sana.
Kwa nini?
Hauwezi kuamini, leo nimekutana na Wendi.
Wendi huyu aliyetoka kijijini na Mwanji?
Ndiyo. Kimaajabu sasa. Kanipeleka mpaka nyumbani kwake.
Afadhali. Naona sasa Mungu ameanza kutukumbuka. Maana maisha tunayoishi na huyu mwanaume ni kama wafungwa walioko jela. Huwezi amini, hapa nilipo unaponiona hivi, nimechoka vibaya mno. Maana huyu mwanaume anapenda mapenzi kuliko hata chakula. Pengine hii inaweza kuwa ni njia sahihi kukutana na ndugu zetu waliotoka kijijini. Maana hapa tunapitia changamoto nyingi sana. Hata kama tukibaki hapa tutakuja kufa. Angalia kama sasa hivi ametupa mimba sisi wote. Tutaenda wapi?
Ni sawa, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tumekutana na Wendi. Maana alisema Kidunga pia walifika mjini akapata kazi. Kwa na sisi hatimaye itakuwa hivyo.
Mke wangu sasa hizi. Vipi tena mke wangu? Mbona tunaanza kununiana tena? Eh? Kuna nini? Kuna shida?
Hivi wewe Kibakuli, hivi ni mwanaume gani usiyebadilika wewe? Eh? Yaani kila siku ni yale yale. Hivi lini utaacha umalaya wewe? Sina kuuliza wewe Kibakuli.
Mke wangu nimefanya nini tena? Eh? Unajua nimetoka huko nikiwa na amani zangu yani. Yaani nilikuwa na mafuraha furaha hivi, nikawa nasema ngoja basi niende kwa mke wangu kwa sababu mke wangu nimemmisi. Sasa tena naona kukuta tena umeshakasirika. Shida nini?
Hujui si ndio? Yaani wewe, hebu niambie basi nifanye kitu gani ili urizike nacho? Labda inawezekana mimi sijui, nifundishe. Eh? Haya, yule mwanamke leo umesema naye, ulikuwa unafanya naye nini? Ulikuwa unafanya nini na yule mwanamke pale?
Oh, kumbe hilo. Hivi mke wangu, hivi ni kipi ambacho sio kijua lakini? Eh? Hivi hujui kazi nilionayo mimi? Eh? Mke wangu, hebu basi na wewe unakuwa basi hata kidogo, eh? Au kisa umeshazoea maugomvi? Eh? Mke wangu hujui kabisa mimi nilikuwa nimesimama yule dada kwamba kesho ili niweze kumpeleka kule shamba kalime. Eh? Sasa wewe na wewe tena umeanza kukisia vitu vingine. Mke wangu hayo umalaya mimi nishaacha. Eh? Tangu siku ile mimi yale magomvi yote yalivyoisha, na mimi ndio nikaacha. Sasa wewe nakushangaa na wewe tena.
Usiulize maswali ambayo hayana. Yaani sitaki kabisa univuruge. Kibakuli, usitaki kufanya niamshe mambo yangu yaliyolala humu kichwani. Unanijua vizuri.
Unajua mke wangu unachosha. Unachosha kabisa yani. Kwanza umeshanivuruga. Hebu naomba niache mimi nikalale pale.
Kibakuli, usinifanye mimi mjinga. Nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe ukimuuliza kwamba eti nataka tufahamiane. Mfahamiane vipi? Yaani kivipi? Yaani mfahamiane na yule dada? Eh?
Nimeshachoka mke wangu.
Nini? Hey, Kibakuli. Yaani mimi naongea wewe unaondoka, si ndio? Haina shida.
Wewe ndio bingwa kutembea na wapenzi wa watu, si ndio? Yule mimi ni mpenzi wangu. Anita ni mpenzi wangu. Na wakati nakuja kwa ishara niliyowaona mnazungumza kama wapenzi au watu wenye mahusiano. Hii imekaaje? Mbona sielewi mwanangu? Unanichanganya Mboi.
Oa, nisikize vizuri. Unajua heshima ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo jiheshimu kwanza ndio uheshimiwe. Unapokuta watu wawili au watatu wanaongea, sio ufike na kuropoka na kutapika tapika kama unavyofanya wewe. Uliza kwanza ueleweshwe ujue.
Oya Mboi. Hivi yani unanionaje yani? Yaani unanichukulia kama vile mrembo fulani hivi yani bisho bisho yani au vipi? Oya. Anita mwanangu ni mpenzi wangu yule mwanangu. Kawe wewe mwanangu, yule ni mpenzi wangu. Ya, na siwezi nikakubali kuona anaharibikiwa, mimi mpenzi wake nipo. Oya Mboi, unazingua kinoma mwanangu. Sema nini mwanangu? Kama unajipenda mwanangu Mboi, kaa mbali na ule demu. La sivyo litakufa jitu. Hii pikipiki yako na wewe mwenyewe zitakuja kuwa majivu. Oya. Kalili sana mwanangu hiyo.
Asiyejua maana usimwambie maana. Maana ukimwambia maana unamfaidisha. Haujui nilikuwa naongea nini na huyu mwanamke. Kwa hiyo chunga sana. Wala usijaribu kuingia kwenye anga zangu.
We kijana, naona adhabu aliyokupa chini ya pua ya kukufanya uwe bubu ni kama unateseka sana. Na mimi kwa sababu ni bibi wa watu wote, bibi mwenye huruma zake, naona ni bora nikupumzishe ili usiendelee kuteseka. Na maanisha inabidi nikuue ili uende ukatumikia adhabu ya njia mlioichagua kuipita. Na sio wewe tu, nitawaweka wote wote, nitawaweka bila huruma, kwa sababu mmeamua njia isiyokuwa na huruma. Ona sasa hayo mateso. Kijana mzuri, lakini sasa unateseka kwa ububu, unashindwa kuongea. Hapo hata ajipitishe demu mbele yako huwezi kutongoza, zaidi tu kufanya anashindwa kukuelewa mtoto wa watu. Sasa inabidi upate unachostahili. Pumbafu sana.
Wendy, ulizani nimekufa? Ulizani sintakupata? Au nilipoondoka ulizani kwamba sintarudi tena? Sasa sitaji kuongea mambo mengi, ila kilichonileta hapa, Nimekuja kuchukua roho yako pamoja na huo uchafu ulio ndani ya tumbo lako, na pia roho ya huyo mmeo ambaye ni Mwanji. Hivyo ni mwanamke wa aina gani? Unafikiri mimi na roho ya chuma? Unafikiri mimi ni jiwe ambaye sisikii maumivu? Eh? Nilikupenda nikakuthamini, kila kitu nikakupa, lakini bado unaona si lolote si chochote kwako. Wendy, safari sina huruma na wewe, sintakuacha salama. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kama nilivyokuambia, chukua nafsi yako pamoja na huo uchafu ulio ndani ya tumbo lako.
Bwanga, mimi sikukupenda na sijawahi kukupenda. Wewe mwenyewe unajua, ulikuwa ukinilazimisha na kunitishia kwamba nisipokubali kuolewa na wewe utaniua, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa nina furaha, nina amani Bwanga. Mwanji ndio mwanaume ambaye Mungu alimleta kwangu ili anipe furaha. Unaweza ukanifanya chochote. Ukitaka kuniua, niue. Kwa sababu nikifa najua huko ninakoenda malaika watanipokea, kwa sababu nina furaha na nina amani. Ila naumia kitu kimoja tu, nitakufa nikiwa na kiumbe cha Mwanji tumboni. Hilo ndo swala linaloniumiza, lakini nipo tayari kwa lolote. Na kingine usichokijua, ninakuchukia. Nakuchukia Bwanga, muuaji mkubwa wewe.
Hivi unajielewa unachokiongea? Unajielewa unachokiongea? Kumbe bado unajeuri, si ndio? Sasa naona umenisahau. Sasa ni wakati wa kusali sala zako za mwisho, si muda tena wa kupoteza.
Ondoka haraka sana kama sijakumwaga ubongo. Kuna baadhi ya mambo hayawezi kuvumilika. Nimevumilia, sasa imetosha.
Sijui kwa nini hii dunia ina watu wabaya hivi.
Ni nani alikuambia kwamba hapa tunasaidia ombaomba?
Moyo mwema huwa hauna bei.
Bado sana. Nahisi hauna pointi ya maana ya kuzungumza.
Hebu kimya wewe. Unasemaje?
Nawapenda sana.
Sitaki kuamini kuwa ni mke wangu ambaye kila siku endao kwa Mungu ananiambia kuwa ananipenda kuliko wanaume wote duniani.
Used to, but not now.
Kama una cha kufanya, nenda ukalale.
Unasemaje wewe?
Ni lazima nimpime. Ni lazima niujue ukweli wake.
Ukichaa uondoe maumivu yako. Ni michezo tu.
Moyo ukivunjika, hata ramani inakuwa giza.
Samahani, nilikuwa na nani, ninaomba nani maji ya kunywa.
Of love, yeah. Shadow of love, yeah. Kivuli cha upendo kinatuponda